Tuna support Boga kwa misingi na mienendo na sera na taswira ambayo tumeiona iko kwa mawazo yake na akilini mwake. Tumempima tukamwona ni mtu ambaye ana nia ya kutumikia watu. Don't tell me not to campaign for a leader with a future, a leader with a vision. Mimi mwenyewe najua nataka ni hata kama anakalia kiti sahihi, naangalia wenzangu ni nani, kwa sababu sisi binadamu maisha yako kwa Mwenyezi Mungu. Unafaa upange wenzako ili mukienda muwe wengi ambaye muna sera ya kuunganisha watu, sio sera kugawanya watu. Tena la ajabu, mimi nashangaa, they have the audacity. Kuna wengine wanatembea hapa wakisema Boga mkabila, ati Boga mkabila. Tena hao wanaosema Boga mkabila wanasema Joho asije. Tena mimi Joho, hawajui mahali ambao wanaambiwa siende ndio huenda. Afadhali wangeniambia karibu sana, atu akiniambia nsije, ndio naja zaidi hapo my friend. Na mimi najua hao si wao, wao wametumwa, si wao, na wala sina ubaya na wao mimi. Na wajua ni mfereji tu unateremka huko, kwa siku utafungwa, watarudi nyumbani tu. Si wao wote ambaye wametumwa kuzungumza lugha hiyo ni watu ambaye wametumwa. Na mimi nasema siwezi jibizana na wao. Sina habari na wale ambaye wanasema. Mimi nasema ule bosi wao kama ni mwanaume kamili angekuwa yeye mwenyewe hapa, wacha kutuma watu. Si namna hiyo? Nani ajui kama wale wametumwa na Ruto tu? Mimi nina habari kila siku jioni wanaambiwa chukueni karatasi na kalamu. Kesho mkutano, wewe utasema namna hii, wewe utasema namna hii, wewe eleza hivi. Mimi najua hiyo. Kwa nini unafikiri mimi ni mshamba mshamba? Mimi naelewa my friend. Ndio maana mimi naambia watu wa Msambweni wanastahili heshima, na huwezi kuwatenganisha watu wa Msambweni na watu wa Mombasa my friend. Babu huyu chairman, mumita babu, unamwona bado ni kijana tu kwa muita babu. Babu amesema hapa, mkitaka chochote mnaenda wapi? Mimi najua umuhimu ya watu wa Mombasa na watu wa Msambweni. Ndio maana niko hapa. Tujenge uhusiano, tujenge udugu na urafiki. Ndio kukiwa na shida ndogo ndogo kama hizi ambazo zinatokea sasa, kuna urahisi wa kuzungumza na kutatua my friend. Na mimi jana nimeenda na Boga kwa rais. Wallahi huyu Boga nimemheshimu zaidi tena jana, kwa sababu jana sikumsikia akisema. Kawaida mtu ambaye anapigania kiti mara nyingi akikutana na mtu mkubwa anamwambia niangalie kitu, kampeni imenikaba. But nimempa Boga heshima kubwa kwa sababu jana hakuomba msaada wa kibinafsi hata mmoja my friend. Alifika pale akazungumza mambo ya ajira kwa vijana, mambo ya mashamba, mambo ya elimu, mambo ya pesa za kina mama wafanye biashara, mambo ya kujenga masoko, mambo ya kujenga miundo msingi. Boga huyu. Mpaka nikamuuliza Boga, shioni hutaki kitu? Asema mimi watu wangu wakipata maendeleo ni kitu tosha kwa roho yake.